Nani Morogoro Manungu na kwenda kwa Mtibwa ambao timu ile inafananisha na kichwa cha mwendawazimu na kwenda kula mbegu yote, kwamba msimu ujao tupo naye yule, kwamba ukishakula miwa yote ina maana msimu ujao hamna miwa tena. Kwa hiyo niwaambie hawa hivi vitimu ambao vinang'ang'ana ng'ang'ana kutuzuia sisi tutangaze ubingwa, baba, hivi unaweza kuzuia mafuriko ya maji? Sisi tunapekenya tu popote ulipo. Kwa hiyo tuwaambie mpaka sasa hivi nahitaji mchezo mmoja, nahitaji pointi zangu tatu, nitangaze ubingwa. Mi bingwa sasa hivi mpaka sasa hivi, ndio maana naimba mabingwa mabingwa mabingwa, sisi ndio mabingwa. Baba, nikimdufua yule nani yule, nikimdufua Mtibwa, labda ukimwona mtu bado anashiriki ligi kuu hii, labda nafasi ya pili au huko anayotaka kuporomoka daraja mabonde kuinama huko, lakini ligi mpaka sasa hivi tushapiga finishing. Bila moja linaitwa I'm searching, tumemsearch kama tunatafuta silaha ya serikali imeibiwa. Sisi ndio Yanga shehe, ananizuiaje mimi nisipate pointi tatu muhimu niendelee pale niende nani eh?
Mzee wa Utopolo, lakini kwa tabu sana. Umepata goli kwa tabu sana.
Sasa ukizungumzia kwa tabu, kumbuka haka katimu na kenyeka najipapatwa papatwa, ingawa kakapo rehani rehani, lakini kwa point alizokuwa nazo naye mwenyewe akidundo mechi kadhaa kadhaa huko, lakini unaona bado yuko kwenye nafasi mbaya. Kwa hiyo sasa ukija kwenye wakati ligi inaelekea ukingoni, lazima ukutane na vitimu kama hivi na kamia kamia. Kuna kitimu kingine kinataka kukamata nafasi ya 4, kuna kitu kingine nafasi ya 5, lakini inavyojulikana, lakini anayejulikana ni bingwa mpaka sasa hivi ni Yanga da Africa. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo sasa ukiangalia hata unavyosema mwishoni mwishoni, lakini angalau ule msako nilompiga ndani ya dakika kadhaa nimemwamba kitu cha mdada, kapiga simu kwamba silaha ipo huku, alafu hatujakaa sawa, Master Haaland gwede gwede kawawamba kule, lakini kwa sababu refa na wale lazima walikuwa mchongo mchongo, wali tayari wanasema no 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 goli, lakini hiyo no goli. Hawa marefari sometimes waga sio na beti. Sasa kubeti kwao naweza nikasema ule nani wake alienda kubeti au ishakula kwake huko. Sisi tunapotaka wanaume kutuzuia kaka. Kwa hiyo sasa huyu mwacha aende zake, msimu tushamaliza, kwamba sasa nakwenda kutangaza ubingwa nikihesabu point za Nkulukumbi aka Wahaya, na kwenda kutangaza pointi zake 4 kwamba kule nitoka sare hapa nimechukua na pointi 3 muhimu, nikijumlisha pointi 4 2023 24 Yanga ndio bingwa mabingwa mabingwa mabingwa. Watoto wa Mudi waambieni waji msimu ujao. Kwa hiyo sasa kesho tunawaachia kwenye nafasi ya pili waende kwa uwane yeye na shoga yake Azamu.
Mzee wa Utopolo. Mzee wa Utopolo. Au huyu bwana mdogo katumwa, mbona leo kakaza vibaya mno?
Nimekwambia hivi, sasa hivi timu ambazo zinakwenda kukutana na Yanga wengi wanatumwa tusitangaze ubingwa, na huyu mwenyewe alikuwa anajua kabisa Yanga anahitaji michezo miwili. Yaani ukianza mchezo leo anahitaji michezo yake miwili ili atangaze ubingwa, ukihesabu huu na shoga yake nani yule Mtibwa. Kwa hiyo sasa alitaka aje nizuie ili nikatangazie kwamba nikikosa leo, ina maana nikikosa na ile nikienda kucheza hata nikishinda ile ya Mtibwa bado ubingwa nisingetangaza. Kama kwenda kutangaza ningetangaza Dodoma Jiji, lakini sasa nimempiga ile pira inaitwa track force, kwamba nimemsearch mpaka uvunguni, hatimaye nimechukua pointi 3 muhimu, hatimaye sasa nakwenda kutangaza ubingwa kwa shoga yake nani yule Mtibwa Sugar.
Mpaka wapi? Mpaka wapi mzee wa Utopolo?
Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba vitimu hivi ambavyo vinang'ang'ana ng'ang'ana, unajua unavyotaka kung'ang'ania bomba au kushikilia bomba, una uwezo wa kushikilia bomba mwanzo mwisho. Wewe unaona imemwamba sasa. Kwa mpaka Yanga tunaachana ile goli la refa leo likataa. Sasa hivi tunachoangalia sisi tumechukua pointi 3 muhimu, kwa kule juu kule napepea kama kumbi kumbi, niko mimi tu. Hii ndio Yanga mabingwa mabingwa.
Kwani mzee wa Utopolo lile lilikuwa goli? Lile lilikuwa goli?
Goli la Haaland. Haaland hajawahi kukosea. Goli la Haaland aka Mr. Gwede Gwede, profesa mwenye mpira. Kwanza unaposema sio goli, angalia kwanza goli lile sio goli kwamba ni foul. Unajua foul inatokana kwamba nani wanasema offside. Goli ile ilikuwa ni gombania goli. Sisi tunaelewana kwamba imepigwa ile imepigwa imerudi imepigwa imerudi kamba. Utasemaje kwamba eti offside? Offside gani goli la gomba nani goli la gombania goli? Kwa tuwaambie marefari kama na wao walibeti, tuwaambie kubeti kwao wamefeli. Siku nyingine wabeti kwa Yanga anaweza kala hela.
Haina shida. Turudi sasa kwenye mchezo wa kesho kati ya Mtani na Azam FC.
Mtani wake nani kwanza?
Mtani wako wewe?
Mimi sina mtani Tanzania hii. Mtani gani kwanza hana hata ushindani kwenye ligi kuu. Mtani wake mtoto nani yule Azamu yule ndio mtani wake yule. Kesho kusema kwamba kesho wanaposema kwamba eti Mzizima dabi, sema kesho kuna vita kali kweli kweli ya uuzaji juisi mweneji kwanza mwene.
Vita ya
Kesho kuna vita kali. Ila sasa atakayeweka sukari nyingi huyo ndo atakunywa nyingi nyingi. Kwa hiyo kesho kuna vita kali ya wafanyabiashara wa juisi. Yaani huu mnada si unakuja kutangaziwa hapa, si unatangaziwa kule na taifa kule, sijaelewa sasa. Kwa hiyo kesho msiseme dabi ya Mzizima, semeni dabi ya wauza juisi, wafanyabiashara kuja kutangaziana juisi.
Kivipi tena? Kivipi tena?
Kwamba hawa unavyomzungumzia Azam na Toto Modi ni shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, kwamba mtu na shoga yake pipa na mfuniko. Kwa hiyo unaona kesho ukiangalia hata juisi huyu muuza.